Hii misimu mitatu wamepangiwa na timu gani? Kwamba timu kuna hii mzunguko wa kwanza timu gani tafu? Sisi tulipangiwa na Simba Sports Club, tulipangiwa na Al Ahly, tulipangiwa na nani Vita, tulipigwa kipigo 5-5. Kwa hiyo vile goli 5-5 tulijifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo hao wenzetu wanakaa wanapangiwa na mipapai, wao wanajiona wao ni timu kubwa, lakini hawawezi kutufikia sisi Simba Sports Club. Kwanza sisi hatuna mchezaji wa miaka 50. Sisi tuna mchezaji kuanzia miaka 18, 19, miaka 20, mwisho miaka 30. Mwisho ni miaka 30. Kwa hiyo wao wenzetu wana miaka, wachezaji wao wana miaka 50, 55, mwisho miaka 70 wanao. Na kuna wachezaji mule mpaka wengine wana TB. Hata yani wale kina Chama wengine wana TB mule wapo, wengine si wana magono wapo mule. Kwa hiyo sisi ndio maana kile kikosi chetu kwanza mwaka jana tulikuwa na kikosi kibovu. Na nyumba yetu msimu wa mwaka jana nyumba yetu ilikuwa inavuja, nyumba yetu ilikuwa ya udongo, lakini nyumba tukasema ngoja tuiache tuivunje, tukaanza na msingi, tukaanza na kokoto, tofali mpaka tumeipandisha, timu iko imara. Na leo kuna mchezaji aisee namuona kwangu leo atakuja kuperform vibaya mno, hata ukiniambia leo namuona yule anakuja kuperform.
Okay, tuendelee, turudi kwenye mchezo wa leo. Kwenye mchezo wa leo tunaenda kukutana na Tripoli ambao kwao mlisale. So leo mko nyumbani. Nafikiri matokeo mazuri sahihi zaidi ni yapi?
Leo sisi tuko nyumbani, kwamba kwanza tubidi wale tuheshimu, tusiwadharau, kwamba hata uliangalia kule kwao walikuwa wamecheza, sisi tulienda kwa lengo letu moja kwenda kuzuia shughuli tuje kumalizia nyumbani. Kocha baada ya kurudi mazoezini kafanya marekebisho, aliangalia wapi pana mapungufu na imani karekebisha yale mapungufu yako sawa. Hii mechi ndio maana tunakuja leo tunaitaka kwamba kila yani iwe jua iwe mvua, yani kivyovyote vile, afe beki afe kipa, hii mechi tunaitaka, tutashinda kivyovyote. Na leo kuna goli 8, yani kwamba narudia, tusiidharau.
Tunachukua milioni 40 za mama.
Tunachukua milioni 40, goli 8, tunakuja kushinda goli 8. Tushapiga ile goli 8, aisee, tunaenda makundi, tushinda makundi. Hii neno mimi naongea hivi kama masiala masiala, lakini na imani timu ya kwanza Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kumuona Simba Sports Club kubeba ubingwa wa shirikisho ni mwaka huu.
Taifa, taifa, taifa.
Simba Sports Club uwezo tunao, kila idara tunayo, na yani kivyovyote tunabeba ubingwa wa shirikisho.
Ah, njoo mpaka main gate la Benjamin Mkapa, main gate kabisa.
Mama Samia tutamletea zawadi yake.
Tumalizie hapa. Wewe kikosi leo ungependa kiwe nani na nani na nani?
Mimi toka jana nimelala usingizini, yani nilikuwa napanga kikosi cha leo. Kwanza golini akae mwenyewe Musa Kamara, namba 2 Shomari Kapombe, 3 Shabalala, 4 Abdulrazaki Hamza pamoja na Fundo Che Malone.
Hamza.
Pale katikati kuna mchezaji hapa zilitokea fununu fununu, bwana anatusumbua sumbua yule mchezaji wewe unamjua, mtoto wa Kigoma na mtoto wa mjini hapa, atakaa pale namba 6.
Mtoto wa Kigoma wanasema
8 unamjua mwenyewe, fundi ajaye kutokea mwaka huu ndo mchezaji bora yule, na kila sasa hivi kila mwisho wa mwezi atakuwa mchezaji bora, anatulia pale.
Debora Fernandez.
Yes, kule mbele naona leo angenipangia mastweka wawili.
Ungependa aende nani na nani?
Wewe mwenyewe unawajua wale mafundi hawana haina haja kuwataja majina. Yaani kwamba mbele kule wakae wale mastweka wawili, huku angenipangia Kibu, sababu Kibu hii mechi sababu tunaitaka mtu wa nguvu nguvu sana, angetupangia kule kwamba leo hii mechi tunaitaka udi na uvumba, yani iwe jua iwe mvua. Na sisi kuna mchezaji mmoja na hisi leo itakuwa watu watamuona, tumemsajili miaka 3, tamuona, haina haja ya ataonekana pale pamoja na wakala wake ni Blazak.
Mpanzu.
Yanga walimfuata bwana njoo huko, lakini bwana mdogo alikataa. Kipi Mazembe alikataa, akasema kwamba mimi hapa mapenzi yangu yapo Simba Sports Club, ndio maisha yangu ya kutoka kwenda sehemu hatua nyingine.
Wanasema Yanga pale kachungulia akaona hana namba.
Hapana, wanamtaka udi na uvumba kama anavyomlilia mtoto wa Kigoma. Wewe mwenyewe unamjua Awesu Awesu, wanamlilia leo kesho.